E bana, siku ya jana bana imeweza kumake headline kubwa sana kutokana na kitu ambacho kimeweza kuhappen, na hichi ni kitu ambacho bwana kimeweza kuwa na attention kubwa sana, ni kwa sababu ambaye amekifanya ni mtu mkubwa pia katika game ambaye ameendelea kufanya vizuri sana katika game. Kwa siku ya jana walipokuwa wanamalizia mfungo wakiwa wanapata futari fulani hivi muda fulani wa kufuturu, Diamond Platnumz alisikika akiongea maneno ambayo yakionyesha kwamba ameweza kughadhabika sana na kuweza kuwa na hasira nyingi sana kutokana na vitu ambavyo amekuwa akivifanya Mange Kimambi. Na hivi vitu ambavyo amekuwa akivifanya Mange Kimambi haswa kwa mpenzi wake ambaye ni Zuchu vimekuwa vikimuudhi kwa kiasi kikubwa sana na kufikia hatua pia ya kuweza kumpa ile naita ni jazba fulani hivi ambayo inakuwa inamkuta. So wakati wanaendelea kupata futari kama wanafamilia, vitu vingi vilikuwa vikizungumziwa pale na vikizungumziwa kwa lengo hasa la kumhit Mange Kimambi kutokana na vitu ambavyo amekuwa akivifanya, kwa sababu hapa nyuma tumesikia ugomvi mkali ambao unazidi kuendelea kati ya Zuchu na Mange Kimambi baada ya Mange Kimambi kuanza kuongea vitu vingi sana kuhusiana na Zuchu na kuweza kumcrush kwenye mambo mengi sana ambayo anakuwa anayafanya. Kila kitu ambacho anakuwa anakifanya Zuchu, basi Mange Kimambi anakuwa anakiturn katika negative way, yani akiweki katika namna ambayo inakuwa positive kama ya kuweza kummotivate Zuchu kuendelea kufanya kitu chake katika ubora. So hii kitu bwana ilizalisha ugomvi mkubwa sana baina ya Mange Kimambi na Zuchu na kufikia hatua pia ya kuweza kumfanya pia Mange Kimambi kuanza kutengeneza namna ya kutaka kuanza kuvujisha baadhi ya siri ambazo zinaonekana kwamba ni za ndani sana za Zuchu, hata na za Zuchu pia na Diamond Platnumz. So hii case iliweza kumfanya pia Diamond Platnumz kuweza kukasirika kwa asilimia kubwa sana na kufikia hatua kuchukua maamuzi ambayo ni magumu na ni makubwa sana. Na ukiona mpaka mtoto wa kiume kuweza kuchukua maamuzi kama haya kwa mtoto wa kike, basi ujue hii ni kesi ambayo imeweza kufika katika level ambayo ni ya juu zaidi na ni level ambayo ni kubwa zaidi kutokana na Mange Kimambi ambavyo alivyo, kwamba huwa anatafuta content ambazo zinaweza kumpeleka mjini na zikamfanya aweze kutrend na mwisho wa siku aweze kuingiza maokoto kupitia app yake ya Mange Kimambi app ambayo anakuwa anauzia ujumbe wake huko au information mbalimbali ambazo watu wengi wanakuwa hawazijui, zile ambazo zinatokea backstage, hasa kwenye maisha ya wasanii ambao wapo hapa Tanzania au macelebrity mbalimbali ambao wapo Tanzania na hata pia nje ya mipaka Tanzania, lakini ambao wako wana attachment fulani hivi na Tanzania. So hii kitu bwana imeweza kumuudhi sana Diamond Platnumz na maamuzi aliyochukua yamekuwa ni mabaya zaidi, haswa anaenda kumwathiri Mange Kimambi kwa asilimia kubwa sana. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24. E bana, wakati ugomvi huu umeendelea kupamba moto kwa ukubwa zaidi, kwa sababu mpaka Diamond Platnumz amezidi kuingilia, basi ujue kwamba hii ni kesi ambayo imekuwa ni kubwa sana na imekuja wakati ambao ni mbaya zaidi, ambao ni wa Ramadhan, ambao obvious lazima mtu uweze kwenda direct na vitu vyako ili usiweze kufarakana na muumba wako. So Diamond Platnumz ameweza kuweza kutoa promise ambayo inaonekana kabisa ni ya hasira na inaenda kumgharimu kwa kiasi kikubwa sana Mange Kimambi, kwamba kwa hivi sasa anachokifanya tu ni kuhitaji kuweza kumshtaki Mange Kimambi kwa hichi ambacho ameweza kukifanya, kwa sababu huku alichoweza kukifanya ni namna ya kuweza kuharibu brand ya mtu na brand ya mtu ambayo ndiyo inayosababisha pia kuweza kuingiza maokoto kwa kiasi chake. So ameamua kuweza kuweka wazi kabisa kwamba kitu ambacho kitaenda kutokea basi ni yeye kuweza kumshtaki Mange Kimambi na mkono au sheria ndio itakayojua kwamba ni nini ambacho cha kuweza kukifanya, kwa sababu kuna kuelekea anazidi kuchafua ile brand ya Zuchu. Hata yeye mwenyewe pia kuna wakati anakuwa anahusishwa katika mazingira fulani ambayo yanaendelea kuchafua ile brand yake ambayo yuko nayo. So mwisho wa siku atakuwa anashindwa kutengeneza maokoto ambayo yanakuwa yanaeleweka kwake, na maokoto ambayo anakuwa anashindwa kuyatengeneza, obvious atashindwa kuishi ile life ambayo yuko nayo, kwa sababu yuko na watu wengi sana nyuma ambao wanamwangalia, yuko na watu wengi ambao wanaodipendi kutoka kwake, na maanisha ambao wao wapo kwa ajili pale kwa sababu ya Mondi, kwamba Mondi akiweza kutoka basi nao wanaweza kupata chochote, wanaweza kupata mkate wao kupitia pale. So Akishindwa kuiprotect brand yake ambayo anaitengeneza kwa kipindi cha muda mrefu amekuwa akiitengeneza, obvious atashindwa kutengeneza kiasi cha pesa ambacho ni kikubwa sana ambacho kitaweza kumsaidia pia kusustain maisha yake na watu ambao wako pale wanaomzunguka ambao hao bwana wanategemea kupata mkate kutoka kwa Diamond Platnumz au kwa Zuchu, ambao hawa ndio wamekuwa attacked sana na Mange Kimambi hasa kwenye page yake kwa asilimia kubwa sana. So hii kitu bwana imeweza ku make attention kubwa sana na pia kuweza kumuinua Mange Kimambi pia, lakini Mange Kimambi still kama tunavyomjua ni mtu ambaye huwa anahitaji kupata trend na huwa anailazimisha pia trend ili iweze kwenda kasi na biashara yake iende kwa kasi. So yeye amesema haogopi kitu chochote ambacho kinaweza kikatokea mbele yake, kitu ambacho naye mwenyewe anakisubiria ni hicho, kwa sababu endapo akizidi kumpeleka sehemu ambazo wao wanaona ni sahihi kama polisi kumshtaki na vitu kama hivyo, basi na yeye ataweza kulilizi ukweli ambao upo, kwa sababu yeye yuko anastiki kwenye vitu ambavyo ni vya kweli. Kama amefanya vya kweli, basi naye mwenyewe ataonyesha vitu ambavyo ni vya kweli, sio kwamba atastiki kuonyesha vitu ambavyo vitakuwa sio vya kweli. Kwa hiyo hii ni kitu ambayo imekuwa ni imetengeneza battle fulani hivi ambayo ni hatari zaidi, kwa sababu Diamond Platnumz anapozidi kusogea katika vyombo vya sheria ndivyo ambavyo Mange Kimambi anazidi naye kusogea katika namna ya kutaka kurelease hizo siri ambazo ni nzito, kwa sababu tunajua kwamba akirelease Mange Kimambi obvious, basi patachafuka hali ya hewa hapa, kwa sababu Diamond Platnumz ni mtu mkubwa sana na status yake ilivyo kubwa na watu wake walivyo wengi wanavyomfuatilia, kwa obvious watu wengi wataweza kuona nini ambacho kimetokea na brand yake pia itaweza kushuka kwa asilimia kubwa sana. So hichi ni kitu ambacho kinaendelea kumpa hofu kubwa sana haswa Diamond Platnumz kuendelea kushinikiza kutaka kuweza kulifikisha hili swala katika mikono ya sheria, na ndio maana tunaona bado anaendelea kunguruma kama mwanaume kutaka kumzimisha kidogo Mange Kimambi aweze kutulia, lakini Mange Kimambi kutokana na iangalia katika side ambayo ni ya kibiashara zaidi, kwamba biashara yake itaweza kwenda kwa siku hiyo ambayo ataweza kulilizi hizo siri obvious, basi haufii na kitu chochote, kwa sababu anaamini nikienda jela obvious naweza kutoka kuna siku, lakini huyu nitakuwa tayari nishaiharibu status yake, lakini pia mwenyewe nimetengeneza maokoto kupitia yeye. Na hii situation Mange Kimambi huwa anapenda kuita win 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 situation. Win win situation ni kwamba Diamond Platnumz atawin katika upande wake kufanikisha yeye kwenda jela, lakini pia na yeye atawin katika upande wa kutengeneza maokoto, kwamba atatengeneza maokoto ambayo yako mengi zaidi, na mwisho wa siku kila mmoja anakuwa amewin katika situation yake yeye. So hii kitu bwana inaenda kuleta madhara makubwa huko baadaye. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24. Hii kitu bwana inaenda kuleta madhara makubwa sana hapo baadaye, kwa sababu kila mmoja ataenda kuathirika katika upande wake, kuanzia upande wa kina Zuchu na Diamond Platnumz, lakini pia kwa upande wa Mange Kimambi ambaye huko bwana yeye anashinikizwa sana kutakiwa kufungiwa baadhi ya vitu vyake. So hii kitu kweli italeta madhara makubwa, lakini obvious tunaona kabisa kwamba itaharibu status kubwa sana ambayo Diamond Platnumz ameweza kuitengeneza, kwa sababu vitu kama hivi hatujawahi kuvisikia pia kwa Diamond Platnumz kwamba vimeweza kutokea, ila tushaisikia kwa baadhi ya masuperstars kama kina Gigy Money ambao connection zao ziliweza kuvuja, so na zikaweza kutrend Tanzania nzima, na ikawa ni moja kati ya trending ambayo ni namba moja na ambayo iliweza kumtengenezea pia pesa nyingi sana Mange Kimambi kupitia hiyo trend. So ni kitu ambacho kwa Mange Kimambi akikiongea obvious huwa anakitekeleza. So ndo hofu kubwa inapokuja kwa Diamond Platnumz kuweza kuona kwamba inawezekana ni kweli, afu by then nika lose ile attention ambayo niweza kuitengeneza kwa kipindi cha muda mrefu, kwa sababu after Ramadhan kuna kazi zinabidi zianze kuliliziwa, na kazi hizo zinapoliliziwa obvious ndo pesa zinapoanza kuja. So kama atashindwa kutengeneza status yake vizuri zaidi ikaharibiwa, obvious hata pesa atashindwa kuziingiza katika namna ambayo inakuwa ni bora zaidi, atashindwa kuokota maokoto mengi zaidi katika digital platform ambazo anatengeneza, lakini pia katika branding mbalimbali za matangazo anayopata kama ya Airtel, Pepsi. So haya yote anaweza kapishana nayo na mwisho wa siku akarudi katika hali ya kuwa broke tena, na hichi ni kitu ambacho huwa hakifagilii kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu ni kitu ambacho kina maumivu ndani yake, kwa sababu kuwa broke ni kuwa kwamba financially umeshindwa kuwa fit, kwa obvious utakuwa umeumia kwa asilimia kubwa sana. So Hii ni kitu inayoathiri kwa kiasi kikubwa sana. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe au YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe au YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video.